Sana.
Ehe.
Baba, nashukuru sana.
Amina mwanangu.
Nakumbuka siku moja tulikuwa ibada pale hema ya chini. Kuna siku kawa unawapa watu pipi.
Ndi pipi, yes. Wale ambao walikuwa wanahitaji watoto.
Sa mama
Ehe.
ndio baba. Matuma akaniambia na wewe pokea mtoto wa kiume.
Ndio.
Nikamwambia acha hayo mambo. Sasa baba nashangaa mwaka 2018 nikabeba ujauzito, nikaenda nikapiga ultrasound.
Aha.
Nikashangaa kweli watoto ni wa kiume.
Yeah! Oi, oi, oi. Ehe.
Nikashangaa watoto wako wawili.
Yeah, ni wawili.
Ndio baba.
Kwa hiyo watoto wote ni wako wawili. Mpe Yesu kelele za makubwa.
Ndio baba.
Haleluya! Naomba na kupokea baraka dabo dabo. Natamka baraka dabo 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 dabo. Baraka za aina mbalimbali zikakutokee.
Napokea.
Ukapate za fedha, ukanyonyeshe watoto, ukapate kila kitu unachotaka mara mbili mbili.
Napokea. Napokea. Napokea.
Amen.
Amen.
Ehe.
Cha kushangaza baba, nilipopiga ultrasound nikakuta watoto wako wawili.
Wawili.
Ndio baba.
Ehe.
Lakini pale nilishtuka, daktari akaniambia kwenu kuna asili ya mapacha.
Ehe.
Nikashindwa kumjibu. Nikawa nawaza watoto nitawaleaje wawili?
Ehe.
Lakini baadaye nikasema hii ni baraka kutoka kwa Mungu.
Yes.
Kwa kweli mama, nilimshangaa Mungu sana.
Kwa hiyo unasikia furaha.
Ndugu yangu nakwambia, kama hujajaliwa mtoto,
Yes.
hii madhabahu
Oh. Oh.
inatoa kila kitu.
Inakupa mtoto, inakupa nyumba, inakupa gari, inakupa mashamba, inakupa watoto wa kike, wa kiume, mapacha, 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 nyumba mapacha, nyumba mapacha, nyumba. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa, na kuanzia wakati huo naona kina mama Neema sasa wakaja, wakina mama nani, wakina mama nani, watu wote sasa. Lakini huyu ndio alikuwa wa kwanza, huyu.
Amen. Ndio.
Huyu. Sasa alipomleta huyo nikamfungua yule, ikawa sasa sauti ya Mungu kwa watu wa Ngaramtoni. Wakati mwingine unakumbuka tulimwombea mtu akafufuka.
Ndio baba, nakumbuka.
Yule mama alikuwa ni mama nani?
Ndio namkumbuka. Simkumbuki jina ile ilikuwa ametokea Singida, ametibiwa kote, amehangaika, akaletwa hapa Seliani.
Akafia Seliani.
Alipoletwa hospitali ya Seliani, mama Joshua ndo akaja akamwambia.
Mama Joshua. Yuko mama Joshua leo? Sasa cha kufanya tuko watu sita sasa siku hizo. Mama moja mchungaji, mama mchungaji wa sijui ni Lutheran. Mke wake alizungushwaga Haydom wapi wapi wapi, kashirikana kabisa. Wakamleta pale akaja akata moto, yuko ICU. Nikapigiwa simu. Kuna mama, sasa mama moja nimepangisha hapo na amepangisha. Anaitwa Mama Joshua. Kwa hiyo anaelewa napigaga ni usiku. Kwa akasema hivi kweli? Na yeye ni daktari kule. Akasema huyu mama mchungaji, na yule mchungaji anaumia analia, na yuko na mama mkwe tu. Yaani mama wa huyu mama anayekufa sasa. Wakaja nikawapa unabii. Nikamwambia nendeni mkamtoe. Akasema sasa itawezekana sijui nini na nini, maana yuko ICU anapepewa tu. Kwa hiyo ukitoa ile nani, ukichomoa tu anaenda. Nikamwambia nendeni mkachomoe, atafika kwangu kabla hajakata moto. Sasa daktari naye alisema msimpeleke KCMC, pelekeni nyumbani au subirini tu, maana ameshaisha, lakini msimsumbue tena. Ilikuwa ni kitu inaitwa moyo mkubwa. Mimi nikamwambia, tukavunja ile mashati, nikamwambia mchungaji, wewe si mke wako, nenda kamchomoa hata kama utakamatwa. Akakimbia kijana wa watu, ni baba, kaenda. Mchungaji amechoka choki choki. Wakaenda wakamchukua, wakamleta pale, tuko mimi huyu mama na yule mama Yasini, tuko watu kadhaa. Nikawaambia kitu. Kwanza wamempeleka mchungaji amechoka mpaka akapitisha kwa mganga. Mungu akanifunulia. Nikamwambia umepeleka kwa mganga, ulitoa shilingi kadhaa na kuna deni nyuma. Akasema mimi nimefanya hivyo. Mchungaji ameenda kwa mganga akaweka wazi.
Nabii namba. Nikamwambia leo atafufuka huyu mama na atakaa hapa kwangu ili muone kabisa amefufuka. Yule daktari naye yupo. Tukapiga